CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Leo tupo maeneo ya Morogoro Star Park. Tumekutana na DJ ambaye amekuwa akitamba sana mitandaoni kama ambavyo unaona hapo. Yes, tumekutana na DJ huyu, yeye anajiita DJ Sweet, DJ wa Magufuli.
Naitwa DJ Sweet Lady, natokea kampuni ya Upendo Entertainment. Ndani ya Upendo Entertainment ndio kuna Peramio DJ.
Morogoro kuna nini leo mpaka umekuja
Morogoro nimepata show Star Park ambayo ndio nipo leo hapa kuanzia saa 4 usiku.
kufanya hii kazi? Ulianza lini?
Okay. Kazi hii nimeanza kujifunza mwaka 2016 baada ya 2015 kumaliza elimu yangu ya form 4.
Ugumu wa kazi hii kwa wewe kama binti ni upi?
Ugumu wa kazi hii ni kwanza kuhangaika usiku kama mtoto wa kike, kutoka usiku unahangaika, haujui kitu gani ambacho kitakukuta. Then cha pili, vishawishi kwa watoto wa kiume, hasa kwa sasa hivi ugumu upo kwa namna hiyo, lakini hata hivyo ugumu ulikuwepo kwa wazazi, akiwemo baba. Baba alikuwepo hapendezwi na kitendo cha mimi kutoka usiku kwa usiku. Shughuli ile alikuwa haipendi, lakini kwa sasa wazazi wangu wote wameungana na mimi, niko nao pamoja na wanafurahi na wananifuatilia ninachokifanya.
Kwa nini video zako nyingi sana zimekuwa zikilenga, tunazoziona mitandaoni zinakuwa zinalenga sana kwenye Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho nakipenda na vile vile ni chama ambacho hata kampuni niliyopo wanakipenda pia. Kwa hiyo nilipata idea kwanza hii kupitia bosi wangu wa Peramio DJ, na nilifanya for love. Yani hatukutumwa na mtu kwamba fanyeni Chama cha Mapinduzi, hapana. Ila nilifanya kwa mapenzi, kwa vile ni chama ambacho nakipenda, nikaona hata nikifanya nyimbo zake sio mbaya. Na hata hivyo ni zile nyimbo ukizisikiliza ni nyimbo ambazo haziboi. Yani zinasikilizwa na watoto, watu wazima, vijana. Kwa hiyo nafikiri nilifanya for love.
Unaweza ukacheza nyimbo za Chadema?
Da, kwa kweli sijafikiria, sijakaa kufikiria. Nyimbo zenyewe za Chadema bado sijazifahamu na sijafikiria yani kufanya bado.
Kwa nini DJ wa Magufuli?
DJ wa Magufuli imetokana na clip yangu ya pili ambayo nimeifanya, nikaeka maneno ndani ya clip ya CCM, nikaeka maneno ya Mheshimiwa Magufuli kwenye ziara yake moja aliongea hakuna lockdown wala babake lockdown wala mamake. Kwa hiyo yale maneno niliyafanyia kwenye clip moja ambayo ni clip ya pili kuposti. Kwa hiyo kupitia ile clip watu wakawa wananiita DJ wa Magufuli, hasa mtaani ambapo nilikuwa nakaa. Watu waliniona, nikirudi DJ wa Magufuli, dada umekuwa DJ wa Magufuli. Kwa hiyo likawa kama jina mpaka watu wakawa wanalifahamu kwamba DJ wa Magufuli, DJ wa Magufuli. Kwa hiyo sikujiita, ila watu wamenipa kutokana na kitu nilichokifanya.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Clip za CCM imekuwa the best. Kwa hiyo kwanza nipende kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi leo ndo kimenileta Morogoro. Sio kwamba wao ndo wamenifanyia mpango nije, lakini support walioionyesha kwamba huyu kijana amefanya kitu cha tofauti, huyu kijana anaweza, ndo watu wa Morogoro wakajua kwamba anaweza akatufanyia kitu.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Umeshapata ofa yoyote au tenda yoyote ya kuzunguka na viongozi wakubwa?
Kuna clip Mheshimiwa Humphrey Polepole aliniposti na akaandika chini kwamba DJ huyu namtafuta, lakini nafikiri bado mimi nafikiri hayo mambo ni uongozi ndio anajua kwamba wamefikia wapi nini, lakini kwa mimi bado sijajua chochote.
Okay. Baada ya Humphrey Polepole kuandika kwamba anakutafuta wewe, ulijisikiaje kwanza?
Aisee, nilijisikia furaha na ndo kiongozi wa kwanza kuniposti wakati nimeposti ile clip, maana nilivyotengeneza clip niliposti mida saa 1 then mimi nikalala. Kwa hiyo usiku nafikiri ndo aliniposti, alafu nikapata simu za watu kuanzia saa 5. Saa 5 usiku ndo nikaanza kupata simu. Mheshimiwa kakuposti, mheshimiwa kakuposti. Nilipoingia ndo nikaona nimepostiwa na Mheshimiwa Polepole.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu kwanza nilipata simu nyingi. Yaani ilipofika asubuhi nilipata simu nyingi sana za hongera. Ndio hapo sasa nikaanza kupostiwa na viongozi wengine zaidi. Yaani kitendo cha kuniposti walinipushi sana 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 mpaka sasa ninapata kazi sehemu mbalimbali kwa sababu ya clip za CCM.
Mkakati wa Polepole kukutafuta umeishia wapi?
Sasa huo ni uongozi. Ya mimi sielewi chochote, ila clip yake, kwenye clip yangu ambao aliposti ndo aliandika jamani huyu binti, kuna baadhi ya maneno aliandika pale akionyesha kwamba kunaweza kukaa na chochote, lakini huo sasa ni uongozi ndo unajua namna gani wanawasiliana, kama kuwasiliana, namna gani vitu vinavyoendelea ni uongozi.
Polepole ndiye amekuwa kiongozi mkubwa wa kwanza kukuposti. Unamwambia nini Polepole na Chama cha Mapinduzi?
Nirudie kutoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Ndani ya chama hicho akiwemo Mheshimiwa Polepole, akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Social media nimeenea sana kupitia clip zangu za CCM. Na ndio maana hapo mwanzo nilitoa pongezi, nilitoa asante kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu bila Chama cha Mapinduzi nafikiri bado mpaka leo watu wasingenifahamu.
Neno moja kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ni lipi haswa?
Neno moja ni kwamba sisi Watanzania tunamuombea, tunajua kwamba yeye ni jembe, mchapakazi. Kwa hiyo tunamuombea sana kwa Mungu na azidi kutupambania. Sisi ni watu wake, tupo nyuma yake.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.